Uko fiti lakini hujakuja na Wambilianga leo.
Niko poa sana. Ako tu anakuja.
Yaani content iko aje?
Uko fit
Iko poa? Content inakulipa hii Nairobi saa hii.
kabisa, lazima mkuu.
Saa hii tuseme the last 5 years ukiangalia tu saa hii, tukuona kama content inaweza kulipa.
Sikujua.
Saa hii do you like do anything? I'm gonna depend tu on content entirely.
Content creation,
So mtu mwenye anaanza unaweza mwambia it's a good thing to do.
show your talent.
Sasa hivi nimeona ukifanya maadvert kadhaa kadhaa juzi, sijui unaona umekuwa mambo na mattress, I don't know. Hiyo yote inakuja from content, watu kukuona alafu wana kurecommend.
Yeah. Wananipea kazi ni promote.
Apart from wewe kutafuta brands, kuna time mwenye pia brands zinakuja zinakutafuta zenyewe.
Si ndio? Wanaingia DM wanapiga masimu. Yeah.
Kuna time mwenye pia wewe unaamua unatafuta mwenyewe unajisukuma kimwanaume. Kidogo tu baba, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Yeah. Yo yo yo.
Ukitafuta brand itakudharau.
So ni ungoje yenyewe kutafuta.
Piga kazi mpaka waone.
So far kama event kama leo ya Pacho Boy, wewe unaweza ambia nini Pacho Boy leo hii?
Hiyo imekuwa idea mzuri kutuleta Waluhya pamoja. We appreciate. At least wakionyesha umoja tunasema tuko kama Waluhya. Yeah.
Na ukiangalia in terms of kufanya content kama yako upande wa comedy, unaona kwamba Waluhya ni kitu moja. Unajua kuna issues huko nje.
Somehow, but tunajaribu kuwaleta pamoja. Yeah.
So sasa tuseme wewe personally ni wasanii wangapi wa Western ambao umework nao ama una work nao sasa?
Watu Western wenye nimework nao kina Emboko, kina Wambilianga, alafu Kisiland niko na kina Mrife Culture, alafu kuna Chicha, sijui ameenda wapi.
Oh, mwenye umekuja naye hapo.
Tunafanya naye content.
Okay. So tuseme wewe sasa hii mostly ni platform gani ya online yenye wewe unategemea sana? Is it TikTok, YouTube ama Facebook?
Mi hutegemea nini TikTok na Facebook. YouTube ndio niko huko sasa, ndio ninaanza.
So between TikTok hailipi, si ndio?
TikTok iko sawa. Iko sawa ndugu yangu.
How do you get money from TikTok? Tujue, how do you get money from TikTok?
Acha tu. Okay, mimi naambianga watu ukweli, piga kazi, fan akikuona akusupport. Yeah, piga tu kazi, fan akikuona akusupport. Yeah.
Your message kwa Waluhya inaweza kuwa gani?
Okay, tukue watu, tukue na umoja, alafu manze tuache wivu. Tukue na umoja na tuache wivu. Kubali mtu kama ako mbele yako, pia kubali, wacha wivu. Unajua ukiwa na wivu hakuna mahali utaenda. Piga kazi safi, vitu zitajipa. Usikwenge mtu unakuwa na hiyo roho ya utaki mwingine. Yeah.
So tuseme maybe upande wako, the most challenging thing kwa comedy ni gani?
Challenging, mi kwanza tunakuja Luhyaland, Waluhya hawani countingi kama mi ni mtu wao. That's why unapatanga napiga content na tribe zingine. Mi I interact all over the world. Mimi huwa na target mbele. Mi huwa si target watu wa home peke yake. Huwa na target watu wa home plus tribe zingine kunisupport. Juu watu wa home wanaweza nilinga ma tribe ingine niokoe.
Yeah.
Sawa? Yeah.
Yeah, so unamaanisha lazima pia watu wakubali kuna kugrow na watu wa grow.
Usitumie shortcut. Ukitumia shortcut uta regret. In short, build your brand. Build your brand, chapa kazi. Weka hiyo mizizi watu wakujue kama wewe. Yeah.
Sasa tunaweza jua brands gani zenye unawake nazo. Mimi najua ya mattress nimeingia juzi. Any
Okay. Kuna 10 over 10 iko hapo town, watu wanataka kusongwa nywele, unaweza fika town hapo Ronald Ngala building inaitwa Mozzart Bet, ingia hapo utengeneze nywele. Ukiwa na girlfriend wako mpeleka hapa atengeneze nywele, usikwende tu weekend unamspoil, mtengeneze nywele hata mtoto ang'are. Alafu kuna zingine pia siwezi zitaja. Yeah.
Mato, tangu kuja hii town ushawekwa na mama.
Obviously lazima wekwe na mama alafu tusiingie deep sana. Achana nayo.
Unasema mtu akiingia town lazima kwanza awekwe na mama.
Na before unaona like mama naye hatakuweka kama hauna, yani hauna kitu yenye unawekwa, lazima ukuwe star. Huwezi wekwa na hauna kitu yoyote. At least ukuwe somewhere. Yeah.
Unajua Waluhya umesema hawachukua, sometimes hawakuchukulii kama Mluhya mwenzao.
Yeah.
Nataka tu unitajie your three best Luhya songs. Wewe kama Mato ni gani?
Best Luhya songs, Tesa 10.
Luhya songs. Eh, zako
Tesa Tena,
Number one. Hiyo ni Apache Boy.
Pacho Boy na Damian.
Wadamian number two.
Zingine Steve K, alafu Mika wa Nyenje. Yeah.
Hao ndio wasanii naaminia sana.
Hao ni wanoma.
Aha. Wale upcoming artists, our comedians, wasanii, your message to them inaweza kuwa gani?
Okay. Wapige kazi. Unajua watu unaweza pata mtu anakuja DM labda uone hiyo message yake anakuchukia. Mimi kitu naweza sema, mimi nililengwa na mastaa wote wa Western na nilipiga kazi. Hakuna star mwenye alinishika mkono. So wakae wakijua hakuna star mwenye alishika mkono, nikapiga kazi. Until sasa ninasukuma bado.
Uling'ang'ana peke yako.
Niling'ang'ana na ndugu yangu anaitwa Wambilianga. Yeah.
Finally, ambia watu wa follow Masiga TV pia hapa.
Okay guys, thank you for watching. Follow Masiga TV manzee, subscribe na mcheze kaa nyinyi. Mfikisha hapo juu.
Aha.
Sawa.
Thank you so much, bro. Asante.